Turudi kwa neno. Haya ni mafundisho ya Biblia, kitabu kwa kitabu, sura baada ya sura na mstari kwa mstari. Yameletwa kwako na kanisa Calvary Chapel Goma. Kwa swali lolote, ita ama andika kwa namba 09 76 095 045. Tunapatikana Katoi, karibu ya Kwaila. Karibu.
Ndugu wapendwa, jambo tena. Tunaendelea na kitabu cha Wagalatia sura 3. La fois passée unakumbuka très bien Paulo alikuwa anaambia Wagalatia na kuwakaripia ya kwamba ni namna gani watu ambao wanajua ya kwamba walianza kwa Roho, Roho Mtakatifu alianza kazi ndani mwao ya wokovu, mbona wanataka wakamilishe hiyo kazi kwa mwili? Na Paulo hapa kwa hii fasi ambayo tunataanzia leo, Wagalatia 3 mstari wa 6, anataka kuwaonesha waziwazi namna gani ilikuwa mpango wa Mungu tangu Ancien Testament, Agano la Kale. Mungu alikuwa anaokoa watu kwa neema tu kupitia imani ndani ya maneno yake. Anataka tumikisha mfano wa kwanza ni mfano wa Ibrahimu. Wagalatia sura 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Voyez, acha nirepete texte yenye hapa Paulo anakote ambayo iko mu kitabu cha Mwanzo. Mimi nitaisoma tena, nishaisoma pamoja na ninyi, na isoma tena ili tuelewe context. Biblia inasema hivi, Mwanzo 15 mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kia sasa Abrahamu akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Abrahamu akasema amen, mimi naamini. Na mimi nakutilia tumaini, mimi nakutilia confiance yangu yote. Na hii ikakuwa base ya justification, kukubaliwa. Abrahamu anahesabiwa kuwa haki. Hii terme ni commercial, terme commercial. Ni sawa vile ukuwe na konti ya banki, alafu mkonti yako ya banki mko madeni za mingi, hauna amo kitu ya kama vile asset, kama vile bien yako. Alafu imagine unaandikiwa tu soudainement ya kwamba zile deni zako zimepita, zimelipiwa, alafu wanakujazia pia mkonti yako makuta ya balance ya mingi sana yenyewe haukumerite hata kidogo. Ndio wenye Mungu yuko anaambia Abraham, kwa sababu amesema amen kwa hiyo promesse yenye Mungu amepana. Biblia inasema ya kwamba Mungu amemhesabia kuwa haki. Justification, anamhesabia kuwa haki kama mtu mwenye hajawahi fanya makosa avant. Abrahamu amehesabiwa haki, anakubaliwa na Mungu kwa sababu tu ameamini promesse ya wokovu ambayo Mungu alipana kwa hiyo maneno yake. Ameamini promesse ya posterite ambayo Mungu amempatia katika hayo maneno. Na verset 7, verset ya kufuata anasema fahamuni basi. Na kwanza ukipata namna, ukipata nafasi usome kitabu cha Warumi sura yake ya 4 kuanzia kumstari wa kwanza hadi 25, 25, utasoma na kuangalia detail za mingi sana ambayo Biblia inaongea pale kuhusu justification. Alafu hapa kwa hii verse ya 7 katika Wagalatia 3 anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Now, hii verse ni verse ambayo iko ya muhimu sana, lakini watu wengi wametumia hii verse ku créer théologie ama doctrine ya remplacement, théorie ya remplacement, théologie ya remplacement inasema ya kwamba eglise, kanisa imesha remplacer Israel. Nation ya Israel imekuwa remplacer na kanisa. Na wanasema kwa sababu hapa Biblia imesema ya kwamba wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Mesikia kitu kenye watu wa mingi wanaconfondre mwa hii verset. Biblia haiseme wale walio wa imani wamegeuka automatiquement watoto wa Ibrahimu biologiquement. Hapana. Biblia haiseme vile. Kwa sababu Israeli, nation ya Israeli, taifa ya Israeli ni watoto wa Ibrahimu biologiquement. Ibrahimu iko kama Biblia inamuita patriarche. Sawa, anasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Wale ni wa patriarche wa Israeli biologiquement, ni kizazi cha Ibrahimu. Lakini sasa kiimani sisi tunaamini Mungu, tunaamini ya kwamba Kristo ni njia pekee ya kutupeleka kwa Baba, na hapo tunahesabiwa kiimani kwa sababu ya promese, tunahesabiwa kuwa watoto wa Ibrahimu, tunahesabiwa kuwa kizazi cha Ibrahimu. Mungu hajamaliza kazi na taifa la Israeli kama taifa, kwa sababu Jerusalem yenye tunaona, Jerusalem tunaikonsidere kama vile kapitali ya dunia, kwa sababu vitu vyote vimepitikana mu histoire ya dunia vinatourne autour ya Jerusalem, na futur ya kesho ya dunia inatourne autour ya Jerusalem. Profesi za kibiblia zinatimilika au travers pia nation ya Israel. Et d'ailleurs Israel ina joué comme rôle ya horloge, ya montre, saa ya kutuonesha kwenye dunia inafikia. Huko profesi za mubiblia zenye hazijatimilika kwa sababu Jerusalem, Israel, nation ya Israel iko na nafasi katika hizo promesse, katika hizo profesi. Mungu hajamaliza kazi na Israeli kama taifa. Mungu hajamaliza kazi na Israeli kama nation. Mungu angali na kazi ya kufanya nao. Na ukitaka considérer mzuri, nasoma kitabu cha Warumi 11, Romains chapitre 11. Biblia inasema hivi kwa mstari wa 25. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Anasema Israel cœur zao zimekuwa endurci ili utimilifu wa nombre ya mataifa ienee, itimilike, ienee. Verset 26 anasema hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Voyez. Na sio Israel ndio leo wanaishi mrebelio contre Kristo, lakini havitabaki hivyo. Of course, Wayahudi wote wenye wanakufa saa hii na hawaamini Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao hawaokolewe, kwa sababu njia moja ya kuokoka ni kumwamini Kristo kama Bwana Mwokozi. Lakini siku moja kutakuwa wale Wayahudi ambao watakuwa bado wangali hai na Mungu atageuza roho zao wakati hii nombre ya mataifa itatimilika, itaenea. Na mimi naamini ya kwamba Mungu anaongelea wakati ya Grande Tribulation, wakati ya dhiki kubwa, wakati wa dhiki kuu. Israeli kwanza, na Biblia inasema kwamba 12,000, 12,000, so 12,000 kwa kila tribu ya Israeli watakutaniwa hiyo wakati, na tunapata 144,000, 144,000 juifs, 12,000 kutoka kila tribu ya Israeli. Biblia inasema kwamba wale Mungu atawaweka kando ili waweze kufanya kazi ya evangelisation mu periode ya grande tribulation. Na Biblia inasema kwamba Mungu hajamaliza kazi nao.
Asimu sijione wenye akili leo nyinyi mataifa kwa sababu ya kuasi kwa Waisraeli. Msifikiria kwamba mko wa danger kuwashinda, hapana. Wameasi ili sisi tuweze pata rehema. Na wakati tumepata rehema sisi, Mungu anatumikisha hiyo neema ili iweze kuwagusa pia. Hiyo watatambua siku moja na kuona ya kwamba wakati imepita aje na tulimuasi Mungu, tulimtupa Kristo. Mataifa wamempokea, waliopewa neema walikataa neema, sisi tukachukua hiyo neema kupitia imani ndani ya Kristo. So kwa hiyo Israeli wataokoka. Na kwa sababu leo kuna debate, madeba mbili mingi zinaendelea, oh, lazima Israeli tusiwakonsidere, wajuife tusiwakonsidere. Na mimi nadhani kitu kimeanza hizo deba ni kwa sababu watu biko motive na esprit ya antisemitisme. Wanataka hii groupe moja ya watu wakufe. Ukisoma très bien, kama uko Mkristo na unasoma histoire mzuri, utaangalia kwamba Israeli selon histoire wameendelea biko wanapana maparti za budongo zenye Mungu alikuwa aliwagabulia ya kwamba ni zao, na walikuwa wanazipana kwa sababu walikuwa wanatafutisha amani. Oh, mtoke hapa, mwachie hapa wa Palestina. Wanatoka wanawaachia kwa sababu iko wanatafutisha amani. Mais probleme zinawafuata toujours na toujours. Alafu watu wanasema kwamba oh, wale ni materoriste, kanisa haife kuwaombea, kanisa haife kuwajali. Sikia, Biblia inatuambia même si wangekuwa maadui wetu, supposons, même si wangekuwa maadui wetu, Biblia inatuambia sisi wa Kristo tuko na obligation ya kuombea hata adui zetu na kuwapenda. So hatufai kukuwa manipule na ideologie za shetani za kutaka kuelimine na kuexterminer peuple moya na kusema kwamba oh, kwa sababu oh, wamekangia Wapalestinia fasi yao. Hapana, Mungu hajamaliza kazi na Israeli na kanisa haiya remplacer Israeli. Hapana, biologiquement wangali kizazi cha Ibrahimu. Na Biblia inatuambia kwanza katika kitabu cha Zaburi, Psalm 72, Zaburi 122. Biblia inasema kwamba utakieni Yerusalemu amani na wafanyikiwe wakupendao. Biblia inasema kwamba tuombee Israeli amani, tuitakie amani, tutakie Yerusalemu amani. Na Biblia inasema kwamba wote ambao wanapenda Yerusalemu watafanikiwa. C'est une bénédiction kuombea Israeli. Ndio viko katika moyo mgumu, wameasi Mungu, wamekataa Mungu, wamekataa Kristo. Wanafikiria wanafanya jambo nzuri kama Paulo ngizi alikuwa anafanya zamani. Alikuwa anaua Wakristo, anafikiria anafanya jambo nzuri. Lakini wako katika ignorance, wako katika upotevu. Na sisi kama kanisa waliokombolewa na Kristo tuko na uwajibu wa kusimama pamoja nao kwa maombi, kuwajali, kuwaombea. Biblia inasema kwamba tuombe kwa ajili ya amani ya Yerusalemu, na utafanya vyema kuwaombea Wayahudi amani na baraka kutoka kwa Mungu pia. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa kufuata wa Galatia 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani ya kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Imagine, sisi tunadhania kwamba oh, kazi ya kuhubiri imeanza na kanisa, imeanza na kanisa. Hapana. Biblia inasema kwamba kazi ya kuhubiri ilianza na andiko. Andiko lilihubiria Ibrahimu kitambo. Andiko lilihubiria Ibrahimu mu Ancien Testament na kumwambia kwamba katika wewe Ibrahimu, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Genèse chapitre 12, mnakumbuka pale. Au travers wewe mataifa yote watabarikiwa Ibrahimu. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kila mtu wote anaweza okolewa kwa kuamini ndani ya Kristo kama Bwana Mwokozi, kama vile Ibrahimu alimwamini. Ibrahimu aliamini maneno ya Injili. Ibrahimu aliamini habari njema ambayo ilimuhubiriwa hapo zamani na akahesabiwa kuwa haki. Na hii ndiyo baraka kubwa. Baraka kubwa ni wakati tumekubali na kuamini ambayo Mungu amesema. Verse ya kufuata Biblia inasema hivi katika mstari wa 10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Now, watu wengi ni wajanja. Wanasemaka no, ifo kufuata sheria, ifo kufuata sheria, lakini wanachagua tu masheria tu mwatu tunawapendeza, wanaacha zengine zenye hawawezi weza fuata. Na c'est normal kwa Wakristo, mimi inaonekana. Unajua Mkristo mwenye alikuwaka mlevi ni facile sana kuwa na compassion kwa walevi. Anaona walevi anawahurumia. Lakini yule mwenye alikuwaka mlevi kama hakukuwaka msharati, akiona washarati anakuwa na tendency ya kukuwa mkali kwa washarati. Wewe usifanye hivi. Lakini sasa anaona walevi anakuwa na huruma kiasi. So, ni nature ya mwanadamu. Na Wafarisayo walikuwa vile. Kuna sheria zimoja walikuwa wanapenda sana, wanatilia mkazo sana, zingine wanaenda nazo polepole. Lakini Biblia haiseme vile. Torati inasema ya kwamba lazima ufuate yote, na kama haufuate yote umefanya makosa. Mtu ambaye anaishi chini ya sheria lazima afuate yote, anaishi chini ya laana, kwa sababu hawezi kufuata sheria yote kamilifu, hawezi weza kuikamilisha yote, hawezi weza kuiheshimu yote, kwa sababu haiko tu sheria zimoja zinakupendeza, lakini inabidi zote zitimike, zote zitimizwe, zote zifuatwe. Lakini watu wanapenda zimoja, wanaacha zingine. Biblia inasema vizuri sasa, na conclusion yenye inatafuta semewa hapa, napenda tuione vizuri, kwa sababu hii ni conclusion ya kila mtu wote mwenye ameshajaribu fuata sheria. Hii ndio conclusion tunaweza fanya sisi wote. Kwa verse ya 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Hakuna. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki hataishi kwa kuheshimu sheria, hapana. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na hii shairi imetoka kwa kitabu cha Habakuki. Habakuki sura yake ya 2 mstari wa 4 ndio penye tunapata hii conclusion. Na hii conclusion ni ya maana sana sana, de façon que mu Nouveau Testament wanairudilia 3 fois. Mara tatu mu Nouveau Testament tunasoma hii andiko. Ya kwanza tunaiona katika kitabu cha Warumi, Romains chapitre 1, Warumi 1:17. Biblia inaongelea pale kuhusu mkazo wa haki, justification. Tunakuwa justifie kupitia imani. Justification anaongea umuhimu sana na mkazo wa, na besoin ya mwanadamu iko nayo kukuwa justifie kwa imani. Alafu mara ya pili tunaona ile verset tunaiangalia mu Nouveau Testament katika kitabu cha Waebrania 10. Katika kitabu cha Waebrania 10 hapo kwa mstari wa 38, Biblia inaongelea sana ikiweka mkazo kwa ajili ya imani. Anatuonesha njia ambayo tunaokoka ndani, njia ambayo imefanya tuhesabiwe haki. Alafu kwa mwisho ni hapa kwenye tumesoma sasa katika Wagalatia 3:11 ambao ameweka mkazo kwa ajili ya uzima. Tunapata uzima na tunapona kifo kwa imani tu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na tumewekwa huru, tumefanywa haki kupitia imani, na ndio maana tunaishi. Tunaishi kwa sababu tumefanywa haki kupitia imani ndani ya Kristo. 12 Biblia inasema hivi, na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Imani Torati ilipeanwa, torati ilikuja ili iweze convaincre mwanadamu, iweze prouver kwa mwanadamu, kumuonesha wazi ya kwamba iko incapable, hana uwezo wa kuishi mwenyewe, hana uwezo wa kuweza heshimu sheria. Tunaangalia verse ya kufuata 13, Biblia inasema ya kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Deutéronome chapitre 21 verset 23. Amelaaniwa kila mtu wote ambaye ametundikwa kwa mti. Nakumbuka Waisraeli purke wakuweke kumsalaba, Cela veut dire que wewe umefanya crime ya kuzidia ba criminels bote. Parce que normalement ba Israeli poke bakuwe walikuwa na kuua na majiwe. Lakini criminel wa nguvu walikuwa wanamtia kumsalaba, apres kumpiga majiwe wanampandisha yulu kila mtu aone, usifate njia za huyu amelaaniwa. Lakini Kristo, imagine, yeye alichukua hii laana yetu, akatundikwa kumsalaba, akaonekana kama ni mwenye laana. Biblia inasema hivi katika Wakolosai 2. Biblia inasema kwa mstari wa 13, nasema na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamee makosa yote, akiisha kuifuta ile hati ama barua iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akaipigilia msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Yesu alitwala lettre zote zilikuwa zinatukondane, zinatuonyesha kwamba tulishindwa, hatuwezi kitu, hatuwezi kitu, tuko mbali na Mungu, tumelaaniwa. Yesu alitwala zile lettre zote wakati walikuwa wanamupigilia kumisumari, ni kama vile walikuwa wanapigilia zile lettre za condamnation, zile zilikuwa zinatuhukumu sie, akazipigilia, ikakuwa ni kama celebration. Ameweka waziwazi, amefanya mkoo kwa kushangilia, ni celebration kubwa yenye alifanya msalabani. Watu walikuwa wanalia kwa huzuni, lakini ilibidi wa celebrate kwa sababu Kristo anawaondolea laana. Yeye mwenyewe anafanywa laana ili mwanadamu aweze kubarikiwa. Yule aliyekuwa mbarikiwa amegeuka mlaaniwa ili sisi tuliolaaniwa tuweze kubarikiwa kupitia yeye. Na hivi vyote Yesu alivifanya akiwa na hii objectif. Hii ndio objectif ilituma anafanya hiyo kwa msalaba. 14 Biblia inasema hivi, Wagalatia 3. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Yesu anatufasilite tashe. Yesu anaturahisishia vitu vilikuwa vigumu, anavifanya rahisi. Hatungeweza kusherekea hii baraka ya Ibrahimu, lakini Kristo ameweza kukuja na kugeuka laana kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kupata baraka za Ibrahimu kwa imani. Baraka zitufikie sisi mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Verse ya kufuata 15, Biblia inasema, ndugu zangu, na nena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kudhibitika hukumu, hakuna mtu abatilishaye wala kuliongeza neno. Anasema hivi très bien, mukontra ya kibinadamu, kama mmefanya kontra na mtu, mkikubaliana mnasinye, hakuna mwatashanje kitu kwa ile signature. Parce que kwa ile contrat hakuna mwatashanje, musha sinye, musha vifunga pamoja, hakuna tena mwenye ataongeza kitu mwa ile contrat parce que mushatia signature, mumetia cachet. Anasema kama tunakuwa sérieux mu contrat za kibinadamu, combien de fois il faut tukue sérieux mu contrat yenye Mungu yeye pekee amefanya. Mungu amefanya contrat na ametuambia vizuri, amepana ahadi, ameweka cachet, ameweka mkono wa signature kwa ile ahadi ambayo amefanya, na sisi tunafaa kumwamini. Kama tunaweza aminiana sie kusie wakati tunafanya contrat, tuko na obligation ya kuamini Mungu wakati amefanya contrat yake. Amefanya contrat ya kutuhesabia haki kwa njia ya imani, na ile ni ukweli, tunafaa kuviamini ngizi viko. Verset 16 anaendelea hivi kutuonesha venye alifanya sasa, contrat yenye alifanya njoo hii, promesse yenye alifanya njoo hii. Anasema hivi, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kulibatilisha ile ahadi. Anasema promesse ilipanwa miaka 40 na 30, 430 ans avant Mungu alete sheria. Alors sheria haiwezi kuyabadilisha na kurendre vide vile wenye Mungu alikuwa ameshasema depuis 430 ans avant. Haiwezi changer kitu. Sheria haikukia badilisha promesse. Sheria kwanza ilikuwa weka mkazo ku promesse ya kutuonyesha kwamba tulishindwa na tunahitaji kufuata promesse yenye Mungu alisema na tuiamini. Verse ya kufuata anasema 18 anasema kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Kama ulipata ahadi, kama ulipata baraka, kama ulipata sheria, haikukuya kwa sababu ya ahadi, lakini Mungu alibariki Ibrahimu kwa kumupa promise, ahadi. Ahadi ndio ilikuya na hawezi vichanga, hapana, paske origine ni tofauti na rezo ya kutumwa ni tofauti. Ahadi ilikuja kama baraka, sheria ilikuja kama mtu wa kutuonesha wazi, kama surveillant wa kutuonesha makosa yetu wazi, muliua reglema hapa, muliua reglema hapa hivi. Lakini ahadi ilikuwa kuleta baraka. Biblia inasema hivi, Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Anasema hivi, Musa alipokea sheria au travers intermédiaire, médiateur, malaika. Lakini sikia ngizi ahadi hayo ilikuya. Verset 20 anasema basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Mungu salikia pana ahadi, hakukuwa na besoin intermédiaire, hakukuwa na besoin afanye contrat entre deux personnes. Alikuwa yeye peke, bila intermédiaire, bila médiateur, yeye peke akakuya timiza ile ahadi, akakuya pana promesse. Na kumbuka Mungu alivifanya yeye peke. Abrahamu sanya alikatakata zile nyama zenye Mungu alimwambia atayarisha katikati vipande, paske mu contrat yabo pour que baoneshe ke bamesinye, ilibidi bote wapite katikati ya hizo vipande za wanyama ambao walikuwa wamekatiwa katiwa. Lakini Ibrahimu, wakati Mungu alikuja akipita kwa moto, Ibrahimu alikuwa amesinzia, kuonesha ya kwamba ni Mungu ndio mwaminifu kwa hiyo contrat. Hadepende na uaminifu wa Ibrahimu, anadepende na uaminifu wake peke yake na yeye peke yake tu. Basi verse ya kufuata 21, basi je, torati haipatikani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha yakini, haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa njia ya imani, kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Pangekuwa na sheria ya kutuweka huru, Mungu angetuma Kristo. Lakini ilionekana wazi ya kwamba sheria haiwezi komboa mwanadamu. Ndio maana ilibidi mkombozi akuje, ilibidi Kristo akuje atuokoe kupitia damu yake msalabani. Na mimi natamalizia hapa. Warumi, Biblia inasema hivi katika Warumi 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Yesu Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hakuna tena hukumu juu yetu ambao tuko ndani ya Kristo. Pourquoi? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya mauti, sheria ya kitambo ilileta mauti, ilileta kifo, lakini sheria ya uzima ndani ya Kristo, ndani ya Roho ambao umekuja katika Kristo, hiyo sheria imetupatia uzima, imetupatia uhuru. Uliye ndani ya Kristo hauna tena hukumu juu yako, kwa sababu Kristo amekupatia Roho wa uzima, amekupatia uhuru kwa sababu ya imani ndani yake. Hatuna tena hukumu juu yetu.
Kristo akituona, Mungu Baba akituona, hatuoni tena kama wabaya, hatuoni tena kama warebel, anatuona kama watoto nyumbani. Na mimi nataka uamini hiyo. Kristo amekuja akuweke huru na akuweke huru kabisa. Tunamalizia hapa, na hii ni promese ambayo mimi nataka uamini kwa sababu hii ni benediction kutoka kwa Mungu. Mungu anataka ujue ya kwamba amekujali sana na amekuhesabia huru kwa sababu ya imani ndani ya Kristo Yesu. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe na familia yako yote, tunakuombea. Amen.